KASACO TV, we make it happen.
Okay, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, natumai mpo salama. Mi pia niko salama. Ni Walker Style. Hii hapa ni Home Vibe. Kwa mara nyingine tena kwenye Home Vibe tuna swali kidogo tu. Iko hivi, wazazi wako wewe hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto kweli? Kwa mimi naenda vitu kama na hivyo. Sasa wewe nahitaji comment. Sasa ambaye haja subscribe channel ya Kasaco TV, please subscribe, like, comment and share ili kuweza kupata update zetu kwa kila siku inaitwaga leo. Robert, hebu nifuate ili watu waweze kuenjoy. Na pia tupate maoni mbalimbali kuhusiana na watu ambao wazazi wao hawakuwazaa, sijui kama wataweza kupata watoto kweli. Kwa hayo maoni mimi nayataka pia na nyinyi mnatamani kuyasikia, si eti? Okay, Robert nifuate. Hivi wewe wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto, kwa hiyo utafanikiwa kupata mtoto kweli?
Na huo ni kutegemea na Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye anapanga.
Nasema hivi, wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto?
Hiyo inawezekana kwa sababu unapozaliwa kila mtu tuseme kwamba anazaliwa kivyake. Kama mama yako alizaliwa hakuwa na kizazi, ina maana kwamba kuzaliwa ni ngumu. Unaona, lakini kama alizaliwa na kizazi, kuzaliwa kupo na kuzaa kupo. Unaona? Kwa hiyo nahisi labda mnavyodhani kwamba kuzaliwa kutoka kwa mama na baba, kama huyo mwanamke atakuwa hana kizazi hawezi akaolewa. Na kama hana kizazi nahisi kama vile kuzaa ni ngumu. Unaona, ila kama nyie nyote mna vizazi, kuzaliwa ni kawaida na kuzaa ni kawaida. Kama jinsi mnavyoolewa na kuoa pia sisi na wanaume ni kuzaa ni hivyo hivyo. Ila Mungu akujalie upate kizazi. Hiyo ndio mambo yakuwaga nyepesi zaidi.
Wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto?
Hamna kiwezekana.
Kwa nini haiwezekani?
Sasa mimi hiyo ndio swali, hiyo ni swali ngumu. Wazazi wangu wakufanikiwa kupata mtoto. Yaani na mimi sitazaliwa.
Okay, vipi kuhusu wewe? Wazazi wako? Hamna, usijibu nani jibu la mwenzio. Inabidi ujibu la kwako wewe, ndio mimi nataka.
Mimi sina jibu lolote kabisa.
Kwa hiyo ukajibu hapo. Sasa ulikujaje kujaje sasa wewe?
Mimi nimejiona hivi hivi tu.
Umeshuka.
Labda.
Vipi wewe?
Swali.
Mzima?
Na mzima.
Okay, wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto?
Kwa ajili ya Mungu nitafanikiwa.
Kwa ajili ya Mungu.
Nikiwa naomba Mungu naweza nikafanikiwa.
Okay, utakuwa unaomba Mungu eh?
Ya, naweza nikafanikiwa.
Okay. Okay, vipi kuhusu wewe?
Mungu sio Asumani.
Mambo?
Shwanga shwanga na mashwanga.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mbona mrefu sana?
Mimi mrefu kabisa. Sema tu Mungu tu alinipa tu urefu au sio?
Oh. Okay, wazazi wako sawa hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto kweli?
Nitafanikiwa kupata mtoto kwa uwezo tu wa Mungu.
Kwa hiyo Mungu aliwafanya wazazi wako wasipate watoto, sawa? Alafu wewe unakuja kufanikiwa kupata mtoto kweli?
Wote tu ni uwezo wa Mungu.
Okay, ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ulipatikanaje hapo?
Ulipatika mimi? Ah.
Wewe ulipatikanaje? Vipi? Wewe vipi? Vipi mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Okay, wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utapata mtoto kweli?
Mimi lazima nimupate.
Kivipi sasa?
Mimi nitampata kwa sababu wale wana vitu vyako na mimi na vitu vyangu.
Okay.
Maisha na mimi na maisha yangu.
Ila swali umelielewa. Nilisema hivi, wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto?
Sijui, huo ni uwezo wa Mungu.
Ni uwezo wa Mungu.
Eh.
Wewe ulitoka wapi na wakati wazazi wako hawakufanikiwa kukupata wewe?
Mimi lazima tu nimpate kwa sababu
Haya, vipi vipi?
Sure.
Wewe unajibu lingine au?
Hamna, sina jibu lolote.
Ila utafanikiwa?
Ambayo Hamna, wote huwezi kufanikiwa.
Utafanikiwa.
Bopi.
Mimi na mtoto.
Una mtoto? Okay, asante. Joni, Joni. Wewe nakuhitaji mambo.
Poa.
Mzima?
Sana.
Okay. Wazazi wako sawa? Hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto kweli?
Nitafanikiwa.
Kivipi?
Kivipi? Kwani wao wanatabiria hivyo kwani? Mimi sinajua kama mimi ni mzima.
Okay, wewe ni mzima eh? Kwa hiyo utapata mtoto.
Nitapata sana tu.
Kwa hiyo wazazi wako hawakufanikiwa kukupata.
Sio nitapata, nishapata, nishapata, nishapata.
Okay, naelewa ushapata. Lakini wazazi wako hawakufanikiwa kukupata wewe. Sawa? Sasa wewe unampataje huyo mtoto?
Hawakufanikiwa na mimi nisha kuwepo. Hawakufanikiwa na mimi nisha kuwepo.
Amna, ni kama mfano tu.
Mfano hapo haiwezekani, haiwezekani.
Kivipi haiwezekani?
Kivipi? Kwa sababu mimi sikukosa, yani sikupatikana.
Ila una mtoto.
Hamna.
Tayari hapo unaweza ukapata. Haya, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mambo yanaenda?
Kweli?
Okay. Wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, unaweza kupata mtoto kweli?
Hivi kweli nitapata mtoto na wakati wa mama zangu hawajapata mtoto?
Okay, ni mfano tu na yani ni mfano mimi natoa. Nataka maoni yako.
Hiyo haipo. Mama na baba yani wenyewe hawajafanikiwa kupata mtoto. Mimi kwanza nitafika duniani kiaje na wakati hawajapata mtoto?
Okay, asante kwa majibu yako. Unaonekana mjasiri sana seti.
Au si?
Mambo. Mzima.
Mzima.
Mambo yanaenda?
Yanaenda kabisa.
Okay, wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utapata mtoto kweli?
Ndio.
Kivipi?
Si nitaoa.
Utaoa?
Eh.
Okay, asante. Wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto kweli?
Kwa nini sipate?
Okay, mimi nakuuliza tu, utafanikiwa kupata mtoto kweli?
Mimi nitapata. Sasa alivyoumba yeye, mzazi wangu alivyoumba na mimi ndo niliumba naye navyo. Hamna, tuko tofauti.
Sasa tofauti uko wapi?
Sasa yeye kama amekosa, mimi ni lazima nikose, ni lazima nipate.
Wewe lazima upate. Hata kama amekukosa wewe.
Kama mzazi wangu amekosa, sasa ni lazima mimi nipate.
Nitafanikiwa kupata mtoto kweli.
Kwa lipi sasa? Kwa lipi?
Kwa lipi? Si Mungu ndo anajua nitampata kwa lipi. Mimi siwezi nikajua nitampata kwa lipi, Mungu ndo anapanga.
Okay, mimi naelewa. Sawa, lakini iko hivi, wazazi wako hawakufanikiwa kukupata wewe. Sasa wewe unafanikiwaje kupata mtoto?
Hawajafanikiwa kunipata mimi.
Okay, hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, utafanikiwa kuwapata kweli?
Wanane?
Watoto.
Eh.
Kivipi? Au kutumia hizi asali zako?
Hamna.
Tumia nini sasa? Kivipi?
Mimi Mungu ndo atatuma mimi nipate huo mtoto, sio kusema eti ni kwa ajili ya hii asali yangu wala nini na nini.
Basi sawa. Una imani gani kwa Mungu ambayo itapelekea wewe uje kupata watoto na wakati wewe duniani haupo?
Mimi duniani nipo, ndo maana nasema kwa sababu nimekaa hapa kwa ajili ya Mungu ndo nitapata na huo mtoto.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Nitafanikiwa kwa sababu hiyo ni kawaida mwanamke.
Kwa hiyo mwanaume anaweza kupata mtoto?
Anaweza.
Sasa wewe mwanamke unafanikiwaje kupata mtoto na wakati wazazi wako walikosa watoto?
Hapo sasa. Hapo ndo ngumu kidogo, sasa siwezi jua.
Lakini utafanikiwa.
Hiyo naamini Mungu.
Unaamini? Kwa lipi sasa? Duniani haupo, lakini unategemea kupata mtoto. Really? Basi tuambie umejipangaje kama wazazi wako walikukosa? Sawa? Kwa hiyo unajipangaje wewe kupata hao watoto? Jiamini bwana. Umejipanga kucheka?
Hapana.
Umejipangaje sasa?
Sijajua.
Ila utazaa. Basi asante kwa muda wako. Mambo vipi? Mzima?
Mzima.
Mambo yanaenda?
Ndio.
Okay, wazazi wako hawakufanikiwa kukupata. Ila wewe utafanikiwa kupata watoto kweli?
Ndio.
Kivipi?
Sijajua vizuri.
Hujajua vizuri? Na wakati umeniambia mwenyewe utafanikiwa kupata watoto? Mbona kama hujiamini?
Najiamini.
Kama unajiamini, tuambie au watoto unawapataje na wakati wazazi wako hawakufanikiwa kukupata?
Hapo ndo shida.
Ila si binti wa kwanza kwenu? Hivi ungekuwa mwanaume ungefanya nini?
Ningekuwa mwanaume ningeoa.
Ungeoa? Okay, ungekuwa mwanaume ungeoa. Mfano mwingine uanzie hapo sasa. Wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Kwa wewe ungeoa, ungezaa watoto kweli?
Ndio.
Ungezaa? Da, serious?
Ndio.
Asante kwa muda wako.
Ndiyo.
Kivipi?
Eti nikikua nikaoa nampata.
Kwa hiyo utaoa?
Nitaolewa.
Nikafikiri wanawake siku hizi wanaolewa, wanaoa.
Wanawake? Wengine wanaoa, wengine wanaolewa.
Lakini unaweza ukaoa.
Naolewa.
Si unamweka mtu kwenu? Oh, kwako unamweka mwanaume kwako, mnakuwa mnaishi naye.
Hapo ni labda si mimi nimuoe, bila jani nioe.
Okay, sasa iko hivi. Yaani mnaishi kabisa, si mshaoana? Mnaishi kwenye nyumba moja. Sawa? Sasa mfano unakuja iko hivi. Wazazi wako hawakufanikiwa kumpata mtoto yeyote, yani walikufa yani bila watoto. Sasa wewe utafanikiwa kupata mtoto kweli?
Nafanikiwa.
Kiaje aje na huyo mume wako au vipi?
Eti anaishi kwangu. Tuweze kufanya mapenzi bila baadaye kanioa, nikamuoa mimi kwenye nyumba yangu.
Okay, kwa hiyo mnafanya mapenzi then tena unamuoa.
Nitafanikiwa.
Kivipi?
Kivipi? Kwa sababu nina imani kama mimi niko vizuri.
Okay, hivi wanasemaga mwanaume lijali, mwanamke anaitwaje?
Mwanamke anaitwaje?
Kama mwanaume ni lijali, mwanamke je?
Hapo ndo pagumu, sijui mwanamke anaitwaje yani.
Okay, ila watoto utafanikiwa kuwazaa kweli?
Nitafanikiwa.
Okay. Au mafanikio yako hayo tunataka utuhadisie kidogo japokuwa hujafanikiwa. Ni kama future, sawa? Lakini tunataka sasa utuambie utafanikiwaje, utafanya nini ili uweze kupata watoto na wakati wazazi wako wewe walishindwa kupata watoto.
Kipindi mimi nitapata watoto kiaje yani? Mimi nikipata mwanamume wa saizi yangu wa kuendana naye, nitaolewa naye. Yani hapo mambo ndo yanaenda fresh.
Okay, mambo yanaenda fresh, mimi naelewa mambo yataenda fresh. Sasa hao watoto unawapataje?
Nawapataje? Nishawahi nikideti naye yani.
Okay, it means ukidate naye unapata mtoto. Kwa hiyo wazazi wako walishindwa kupata watoto kwa sababu hawakudate.
Washawahi kudeti ila mama yangu ilionekana kama mama yangu yani Mungu hajampatia kizazi cha kupata mtoto.
Da, kwa wewe acha kunifurahisha bwana. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaenda.
Anaenda kabisa.
Okay, wazazi wako hawakufanikiwa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto kweli?
Ni lazima.
Must. Kivipi sasa?
Make nasema hivi, Mungu anaweza akiwa hajawapatia hivyo, lakini mimi nikafanikiwa kupitia njia hiyo.
Okay, kwa wazazi wako hawakuwahi kabisa kupata mtoto, lakini wewe utapata.
Kweli nitapata.
Kwa njia gani sasa?
Inawezekana kipindi hicho alikuwa hajapata mtoto, lakini Mungu akiwa aliahidi kuwa mimi ndo nitapata, lazima nitapata.
Okay, asante. Okay, dada, mambo vipi? Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mambo yanaenda?
Ndio.
Okay, wazazi wako hawakufanikiwa kabisa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kupata mtoto kweli?
Ndio.
Kiaje aje?
Nitafanikiwa kama wengine wanavyofanikiwa.
Really?
Kweli.
Kwani wao wanafanikiwaje na wakati wazazi wao waliwazaa ndio maana wanaoa wanazaa. Lakini wazazi wako wewe hakufanikiwa kabisa kupata mtoto. Je, wewe utafanikiwa kweli?
Ndio.
Utafanikiwa.
Ndio.
Okay, tuambie na watu wangu pia wanataka wajue unafanikiwaje?
Nafanikiwaje? Nafanikiwa kama wengine wanavyofanikiwa.
Really? Kwani wao wanafanikiwaje wao?
Wanatafuta mtoto.
Wanatafuta mtoto.
Ili mwisho anafanikiwa.
Siwezi nikafanikiwa.
Kwa nini?
Kwa sababu wenyewe hawajafanikiwa. Sasa mimi nitafanikiwaje wakati sasa wamenizaaje kama
Okay, kuna mtu ambaye aliniambia kuwa yeye wazazi wake kufanikiwa kupata mtoto lakini yeye Mungu atamjalia na kizazi na atazaa. Huyo mtu unamshauri nini?
Amuombe Mungu.
Amuombe Mungu.
Kwa sababu Mungu ndo atamsaidia. Yeye kwa azidi tu kumuomba Mungu.
Okay, asante kwa muda wako. Oh, mabibi na mabwana, jamani leo nimefurahi, nimefurahi sana. Natumaini nyie pia mmefurahi sana. Maana kuna Watu ambao walisema wao watazaa, kuna wengine ambao walisema kuwa hawawezi cause wazazi wao hawakufanikiwa kumpata, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao walijibu serious, yani wanajibu wewe mwenyewe unaelewa kabisa ili jibu hapa ni sahihi. Wengine wakasema kuwa wana vizazi, kama wazazi wetu hawakubarikiwa vizazi, mimi hapa Mungu atanibariki, vitu kama hivyo. Nadhani mmeenjoy sana. Kwa hiyo ambaye haja subscribe, jamani, please please subscribe, like, comment and share please. Cause usikae kwa kuangalia kwenye simu tu ya mwenzio au kwenye TV ya mwenzio kila siku, na wakati wewe una uwezo wa kusubscribe, like, comment and share. Nilikuwa na mwanangu Mr. Robert aka Marasta. Bye, tutakutana katika vigongo vingine. Bye.
KASACO TV.